Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi katika imani, binadamu wenye uwezo wa kufikiri, binadamu tuliopewa maarifa na Mwenyezi Mungu ili tuyatumie katika misingi anayotaka Allah. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa afya na kutujalia, kutupa neema kubwa ya Uislamu na kutupa heri ya mtume wa kweli na kutufanya kuwa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako watu wangetamani kuwa umma huu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka wawe umma huu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wote tutakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya Kiyama. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utufishe tukiwa ni Waislamu, utufufue tukiwa ni Waislamu, na utuingize peponi kwa huruma yako. Utujalie tuyachukie mabaya, tuyapende yaliyokuwa mema, tuikatae shiriki, tuipende Qur'ani na sunna za mtume wako. Ndugu zangu Waislamu, kazi yetu kubwa sisi wahubiri, na mpaka tukajulikana kina Mwaipopo, kina nani kina nani, kwa sababu tu ya kufanya mihadhara ya kuwafanya wasiokuwa Waislamu wawe Waislamu. Ukweli ni huo. Wahubiri sisi si wanavyuoni, wahubiri sisi si wanavyuoni na wala si maulamaa. Hata tunapokaa katika kabineti yetu ya wahubiri, hakuna mhubiri hata mmoja mwanachuoni wa elimu yoyote, elimu ya kidini hata elimu ya kisekula, hakuna. Hata mimi naisema si mwanachuoni, ninajitahidi kufanya research katika vitabu vya Mungu. Na kazi yetu kubwa sisi ilikuwa ni kuwafanya wasiokuwa Waislamu kuwa Waislamu kwa kutumia maneno ya Mungu, Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Sasa kazi hiyo ya kuwahubiri watu ni kazi ngumu sana, ina mitihani mingi sana. Na mtihani wa kwanza ni njaa. Na mtihani huu Mungu ameshausema ndani ya Qur'ani katika surati Bakara, anasema nitakujaribuni nyinyi Waislamu. Na miongoni mwa mambo atakayotujaribu Mwenyezi Mungu ameyasema, jambo la kwanza ni hofu, njaa, kupungukiwa mali, watoto, matunda. Yaani mfano Mungu anasema tutakujaribuni kwa njaa. Mtihani wa njaa ni mbaya sana. Lao ulikuwa na watoto wanakufa, ulikuwa na mali zinateketea kama Nabii Ayubu. Mungu ndiye anayesema hivyo. Lakini mwisho wa aya Mungu akasema, wafamalati, wabashirie Nabii Muhammad wale yatakapowafika haya, hii mitihani ya njaa, hofu na kadhalika, wakasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mungu tutarejea. Hawayumbi kwa chochote, hawategemei majini, vibwengo wala shirki. Wallahi, wakasema maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa ndio waumini wa kweli. Na hakuna mtihani mbaya kama mtihani wa hofu, wasiwasi. Kuto kumwamini Mungu ni kitu kibaya sana. Ndugu zangu, napenda niliseme kwa kweli, kama tukikaa kimya tutakuwa masuhulia kesho mbele ya Allah. Kuna wahubiri wakubwa nimewaona waliokuwa wahubiri na ni wahubiri, inawezekana wa kuingia katika dawa kwa sababu ya kutafuta radhi za Mungu. Hata katika siasa wako wanasiasa hivi hawakuingia kwenye siasa kwa lengo la kuwatumikia Watanzania. Kuna watu wameingia kwenye siasa kwa sababu ya kutaka vyeo, washibishe matumbo. Kwa sababu vyeo vya kisiasa tukio ni feri la saba, ukiwa ukifeli form 4 wewe utakuwa tu mwanasiasa, madam uweze kupepeta maneno. Na hasa wanasiasa wengi wa Kiafrika huwa tuangalie CV wala elimu. Sasa hata katika dini, si kila aliyehubiri akajua kuhubiri na ufasaha akawa nao mkafikiri huyu alikuwa amelenga dini.
Na ndio maana Waislamu tunaambiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwisho mwema ndio hatima njema, ndio la kuomba sana Muislamu. Mhubiri huyu nimeona niseme amekuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Anazungumza kwamba yeye ana pete na ile pete inamletea pesa. Huyu ni mshirikina wa wazi kabisa, na nashangaa Waislamu bado wanamfuata huyu mtu na kumwamini. Tena juzi nimemsikia anasema kwamba watu wamemshambulia sana, lakini yeye aachi. Subhanallah. Na akasema yeye anaweza akategemea hata majini anawamiliki na akawatuma wakamletea hela. Ni uongo, ni unafiki na ni ushirikina mkubwa. Tena ni mushriki. Kwa Waislamu wangekuwa na uwezo wengi wa kufikiri, wasingeambatana naye hata msikitini. Wallahi akisimama kutoa mawaidha watu watoke. Huyu ni mshirikina wa wazi, afai. Mshirikina wa wazi, anakufurisha watu, afai huyu. Huyu na shetani mguu mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Juzi nimemsikia anasema, oh, marehemu Sheikh Yahya Hussein. Unamsemea Sheikh Yahya? Wewe kwanza ni makosa maskini. Yahya Hussein ameshajifia, haina haja ya kumjadili maisha yake, ni yeye na Mungu wake katika haki. Anasema yeye alikuwa akimiliki viumbe hawa, alikwambia? Mbona alivyokuwepo kuyasema? Una ushahidi gani? Na kama alimiliki, sisi Waislamu kigezo kwetu sio Sheikh Yahya. Samahani kwa kumtaja mzee, familia yake sio kama nawaumiza, natoa mfano kama alivyosema yeye. Wala tumwangalie Mwaipopo, wala tumwangalie Sheikh nani wala nani. Waislamu ukitoa dalili sema Mungu na Mtume, basi inayofuata swahaba, tabiina, tabiina, wanavyuoni. Ndio marejeo yetu sisi. Nje na hapo hatuhitaji kusikia kwamba mbona fulani alifanya hivi. Na ndio ushamba wa kielimu au ni kutokuwa na elimu. Sasa haya mambo lazima tuyaseme. Huu ni ushirikina. Watukufu wa Kiislamu, Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam aliugua, alioza mwili, na ushahidi wa Qur'ani imeeleza surati Swadi. Mpaka wakati anatoka kujisaidia, Qur'ani inatuambia Ayubu alisimama akamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, shetani amenitia uzia na kuomba, e Mola wangu niondoshe maradhi haya. Mungu akamwambia Ayubu, harakisha mguu wako hapo maji yatatoka. Ayubu akaharakisha mguu, maji yakatoka. Ayubu akanywa yale maji, akakoga, akawa mzima. Hakutegemea shetani wala jini. Kama kutegemea msaada wa jini, Ayubu angemtegemea shetani, kwa sababu shetani walimfuata Ayubu, wakamshawishi, wakamfanyia rai, lakini Ayubu alikataa kabisa kuyumbishwa. Na Muislamu anatakiwa aige mfano wa Ayubu. Acha hapa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vyote, vita vilivyokuwa vizito kwake ni vita vya Badri, vilikuwa vizito sana, na vita vya Uhudi. Uhudi ndipo alipokufa Waislamu na Mtume alivunjwa meno, wanaviona wanatuambia. Lakini nabii huyu angetaka, angeomba msaada kwa mashetani au majini, wangekuja, sababu hana uwezo. Akufanya ukafiri huo. Mtume alimuomba Mwenyezi Mungu, Allah akashusha malaika wake pale katika Badri na wakashinda Waislamu. Uhudi mtume alipigwa, mtume wa Mungu alimshukuru Mungu. Taifu mtume alipigwa tena, malaika walikuja wakamwambia, sema tugeuze chini juu juu chini. Mtume hakukubali, akasema ndani ya viuno vyao atakuja kutoka kizazi kitamcha Mwenyezi Mungu. Mbona kuomba mashetani? Tupe dalili. Msomi mnajiita madokta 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 na profesa wa profesa wasomi, kumbe usomi wenu wa kuwakufurisha watu kuwapeleka kwa mashetani. Wallahi billahi. Na watu, tatizo Tanzania hii, watu wanaogopana kuelezana ukweli. Muonekano washirikina ni wengi katika dini, ndio wanaochafua dini. Hata tukiomba dua zetu Mungu azipokei, kwa sababu msikitini wamejaa washirikina chungu mzima. Mushiriki wengi wanatuharibia dini. Imefikia mpaka mtu akivaa kanzu na kilemba anaonekana mchawi. Na hata wale wasiokuwa Waislamu walikuwa na itikadi kwamba Uislamu dini ya uchawi. Kwa watu wabaya kama hawa lazima wazungumzwe na wakemewe, waache mara moja. Hizi njaa zitatupeleka kubaya, njaa zitatupeleka kubaya, njaa zitatupeleka pabaya. Tuvumilie haya maisha anatoa Mungu, ndugu zangu Waislamu.
Ndio mpa mtakaye na mshusha mtakaye, umuinue mtakaye, mshusha mtakaye. Hizi njaa mbaya. Ndugu zangu wahubiri wa Tanzania, igeni mfano hata mambo ya kidunia. Nani alijua Rais Samia Suluhu atakuwa rais? Ninyi mlijua? Watu wote walijua rais atakuwa Bernard Camillus Membe, Edward Ngoyai Lowassa. Na watu walishaanza kujipendekeza kule. Akaja akaibuka Magufuli kuwa rais. Akashinda kwa kishindo cha hatari. Mungu kampa miaka 5, Mungu kapita naye. Huyu ndiye Mungu. Nani alijua Samia atakuwa makamu wa rais? Na yeye mwenyewe anakiri Rais Samia. Anasema wala hakujua, alikuwa amekaa tu maskini kinyonge Dodoma kwenye ukumbi wa mkutano. Akashangaa jina lake linatajwa, Samia Hassan Suluhu ndio makamu wangu. Watu wote kimya. Amekwenda, Mungu kamuinua, amekuwa rais. Hivi hampati mazingatio kwamba Mungu akisema ndio ndio? Inaonyesha wazi kwamba Samia toka anazaliwa kutoka tumboni kwa mamake, Allah alishaandika wewe utakuwa rais. Hivi mjifunze, hatujifunze Waislamu? Kuna watu wametafuta ufalme wa nchi hii mpaka wakaunga vyama ikawa ukawa hangaika huku na huku, never. Wameukosa hata waziri mkuu. Wallahi, huyo ndiye Mungu. Hivi bado tunakosa mazingatio kwamba Mungu anaweza kukupa utajiri. Allah anaweza kukupa utajiri na ana uwezo wa kukunyima chochote. Unakosa yakini mhubiri mzima. Tena wewe haji umekwenda kuona uwepo wa dini na kumbukumbu ya mitume wa Mungu katika ardhi takatifu. Umeiona Kaaba, umeona sehemu alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipolala Abubakar, Omar, alipolala Uthman bin Affan, walipolala mashuhada. Umeonyeshwa maeneo yote ya mlima wa Uhudi, ukaonyeshwa msikiti mtukufu wa Mtume. Ni bado akili zako hazina uwezo wa kufikiri kwamba Allah anaweza kanipa na kaninyima. Subhanallah. Waislamu, hebu tumche Mungu bwana. Tunaudhalilisha Uislamu, tunatia aibu katika Uislamu. Huo ni ushirikina. Pete kama unaivaa kama pete, kama suna, it is good. Yes, kama mavazi ya kawaida tu. Ni sana mtu aliyevaa saa, aliyeshika simu, aliyebeba hiki fimbo. Basi vaa pete kama mavazi, vaa saa kama mavazi, kama kipambo cha mwili wako. Usituambie kwamba eti pete unaitegemea au kuna majini unategemea. Wewe ni mushrik, ni mchawi, kwa sababu ili mtu awe mchawi ni lazima ategemee awe na majini. Ni lazima mchawi yoyote aweze akaloga mpaka awe na majini. Ili aluke mchawi lazima awe na jini inaitwa tayara. Sasa leo nimemwona mshirikina mwingine anahojiwa na channel moja, anasema yeye amejenga nyumba ya bilioni 2 na milioni sijui mia ngapi, na anasema nyumba hiyo yeye ni mganga, kazi yake ni kujiloga kwanza alafu ndo analoga. Na anasema pesa hii amekuwa akienda Warabuni anafanya huo ushirikina, anapewa hela nyingi sana. Waarabu, amkeni, amkeni, amkeni! Qur'ani imeshuka kwa lugha yenu. Leo watu wanatangaza uchawi hadharani, wamevaa kanzu na vilemba na madevu, wanatangaza uchawi na wanasema wao ni Waislamu, wanaombea watu dua, dua ya uchawi. Hivi wasiokuwa Waislamu wanaweza kusilimu kweli kwa sura hii? Hamuoni tunavunja dini sisi? Alafu mtu hovyo kama huyu anaingia tena msikitini, anaanza kuambia Waislamu Mungu ni mmoja, Muhammad mtume, toeni nje, fukuza, toka, shirikina wewe. Au akisimama tokeni watu wote. Hatuwezi kuwa na vyanzo vya ushirikina wa namna hii. Alafu tukisema watu wanachukia, wewe Mwaipopo, wewe kusema hii kazi ya dini ni kueleza watu waovu. Hata Qur'ani imekuja na aya za kuwakemea watu waovu, na ndio kazi yetu. Wala hatuna chuki na mtu yoyote, hatuna hasadi na mtu yoyote. Haya maisha yanatoa ni Mungu. Mungu akitaka ananinyima, akitaka ananipa. Hata hii pumzi Allah akitaka anachukua muda wowote, wala haina shaka. Sina mkataba na Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, tufike sehemu tuelezane ukweli. Haya nakuelezeni ukweli na maneno ya haki. Hata kama mtachukia, msiuze maneno yangu. Mungu anasema kwa thamani ndogo ya kilimwengu, niogopeni mimi Allah.
Jambo la pili, jana tumetangaza mgonjwa wetu wa figo maskini. Niligusa ile kidogo, kuna mmoja amecomment kwa istizai, kwa joking, na mimi nataka nimwambie Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Inaonekana labda hujaugua au hujawahi kuuguza, umeshindwa maarifa. Hata na Wakristo wanamhurumia huyu bwana. Wakristo chungu mzima wamecomment maskini, wanasema tunamwonea huruma. Mmoja akasema mimi ni Mkristo, lakini kwa hili namhurumia ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, Mwafrika mwenzetu, tumsaidie. Mkristo anasema msaidie shekhe, mwalimu wa madrasa. Wewe Muislamu na comment kwa istizai eti shekhe, kwa nini usimpe tu mafuta yako ili yaweze kumsaidia hizo figo? Nani kakwambia mafuta yangu yanatibu figo? Niliwahi kuambia mafuta yangu yanatibu figo? Hata hizo dawa za figo tulizo nazo, yupo mwenzangu alikuwa anazitengeneza dawa za figo, ameondoka. Na hata zikiwepo, kuna ugonjwa ukifikia mahala fulani hausikii dawa tena, ni kusubiri umauti au la ukafanyiwe tiba mbadala nyingine. Na ndio maana hata hiyo kusafisha kaambiwa zikapandikizwe figo ili asisafishe kuepusha gharama. Alafu wewe unafanya mzaha. Basi insha Allah, kwa mzaha unaofanya kwa Muislamu mwenzako anaumwa, Mtanzania mwenzako anaumwa, Mwafrika mwenzako anaumwa, binadamu mwenzako, Mwenyezi Mungu atakuonyesha na wewe, kama sio wewe basi hata kizazi chako utakuja kuteseka kwa maradhi kama hayo au zaidi ya hayo, ili Mungu akuonyeshe. Wallahi billahi, tuache mchezo jamani. Mimi sifaidiki chochote katika hili, sifaidiki chochote. Ninacho sacrifice maisha yangu kwa ajili ya hili ni kulisemea ili Muislamu wenzetu amsaidie. Wale Waislamu mnaoendelea kusaidia, saidieni kwa moyo mmoja na Mwenyezi Mungu atakulipa. Saidieni, saidieni, Mwenyezi Mungu atakulipeni. Huyu mtu figo zimeharibika, anataka milioni 40. Nimeona leo Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Kabeke, na Sheikh wa Shinyanga, ndugu yetu Tambwe anatoka pale Shinyanga, Sheikh Tambwe, watafanya ziara kwenda tena Tabora, kwenda kumpelekea angalau chakula na kumfariji. Nimefurahi sana mfumo unaotumia Sheikh Kabeke, ni jambo zuri, bado nakupongeza. Hata kama tuna tofauti mimi na wewe, zingine ni zangu mimi na wewe. Unapofanya jambo la haki na la Mungu, mimi nayo haki ya kukupongeza. Kawaida yangu sikuumbwa na husuda, huwa sina hasadi mimi. Mimi huwa namsema mtu katika haki, na nikimsema basi nimesema. Kwa hiyo huyu ndugu yetu anaumwa, tuendelee tu kumsaidia yeyote mwenye shilingi ngapi, mwenye dola ngapi, inshallah amsaidie. Kama nilivyosema, wabunge wamesema tu, lakini mpaka leo wallahi hatujapokea hata shilingi ya mbunge mmoja, hata shilingi ya mbunge. Labda yule mama tu alimsaidia kule Tabora maskini, lakini wale Waislamu wanyonge mnaochangia, leo nimepata shilingi 50,000 kwa mama mmoja kutoka Omani, Mungu akujalie. Nimepata kama 100,000 kwa Muislamu mmoja kutoka nje ya nchi Ulaya, Mungu akujalieni. Tunakusanya sadaka hii kwa kumnusuru Muislamu wenzetu. Na kuna Muislamu, Mkristo mmoja ni Muislamu huyu, yuko Sumbawanga na amechangia, wamekataa wote, nisiwataje majina. Mungu atakulipeni. Na labda tuseme Waislamu, haya malazi kuhusu msaada, hata akiwa Mkristo anayo haki ya kusaidiwa, anayo haki ya kusaidiwa. Na sisi na Wakristo nchi hii jamani, hatuna uadui. Watu wasione tunavyosema aya kuambia Wakristo, yale ni mashindano ya kiimani ya hoja ambayo hata Mungu ameyaruhusu. Sasa mtu asije akajenga kwamba mashindano yale imekuwa uadui na imekuwa vita, au ndio sababu ya kumchukia Mkristo au kumchukia Muislamu. Wala dini yetu Waislamu haikuamrisha hivyo. Hii dini ni dini ya sheria. Huwezi kuendesha dini kwa akili zako. Na swala la kutoa Uislamu ni swala kubwa sana. Mnaweza kuwa mnahangaika kwa waganga huko, mnahangaika mpaka mnaingia kwenye shirki wengine, kumbe jambo dogo tu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Hebu kisheni kutoa sadaka. Acheni kusubiri wema Ramadhani mpaka Ramadhani. Acheni kutoa kwa kumwangalia mtu. Labda nihitimishe na kisa hiki. Na mimi nimechunguza kwamba wanaosaidiwa hii nchi ni watu wenye nacho, lakini maskini wa ukweli hawaangalii. Wanaostahili sasa kusaidiwa waangalii.
Mfano, aliugua juzi hapa kama miaka miwili iliyopita, mbunge mmoja wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kustaafu bunge, huyu mbunge alikuwa anatokea Mikumi, Morogoro, naye alifeli figo na alikuwa na matatizo makubwa. Inshallah Mungu kamfanyia wepesi, amepona, na hatumsemi vibaya, Mungu amponyeshe na ampe afya. Huyu bwana baada ya kuugua alilazwa Muhimbili kwa muda mrefu. Wanasiasa wengi walienda kumwona na wakamchangia. Watanzania mbalimbali walimchangia. Tena amekaa kwa muda mrefu Muhimbili mpaka akaenda India, amerudi na amefungua, nafikiri kama sikosei, taasisi yake ya mambo ya figo ya kusaidia watu. Na yeye mwenyewe alisema nimeona ni gharama kubwa sana. Sasa mimi nikajiuliza, huyu mtu alikuwa ni mbunge kasaidiwa, na wabunge ni watu wenye mapesa na kadhalika, lakini kwa nini ndugu yetu ambaye ni maskini kabisa naye mbona mumsaidii? Au mlikuwa mnatoa kwa yule mbunge kwa sababu ni msanii ana jina kubwa ili watu muonekane? Lia. Basi msaidieni na huyu jamani, na huyu ni mnyonge. Kwa kazi mimi naifanya hapa ni ya kuwashawishi watu na kueleza watu wamsaidie. Ndugu zangu, haya maisha tusifikiri ni kitu cha mchezo. Leo umepewa wewe, Mungu kakuwezesha neema kubwa na uwezo wa kwenda hata Ulaya ukatibiwa. Na kuna watu maskini ambao Mungu amewafanya hivi, basi wahurumie wewe. Na hata kama una mamlaka, una pesa, una utajiri, kama Mungu kakupa pesa, pesa zako hazina msaada katika jamii kusaidia maskini, pesa yako haina maana yoyote ndugu yangu, haina maana yoyote. Na ukihitaji kusaidia, namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo ni Vodacom, unaweza ukanipigia, au kama utaona utatuma tu, wewe tuma, itakuwa imefika. Kama utapiga nikupe maelekezo zaidi ili kukujengea imani, ujue kwamba sadaka yako inakwenda pahala panapotakiwa. Nipigie. Na nimalize na kusema kwa wale wenye mashaka, mafuta yetu jamani hayatibu figo. Haya ni mafuta ya zaituni original kutoka Palestina. Kwa wale wenye matatizo yafuatayo, naomba mnisikize kwa makini. Kuna watu wanashindwa hata kuolewa. Anapokuwa na mahusiano na mwanaume waoane, sio ya kuzini, ili waoane uchumba. Hata hawajafikia katika uchumba, mwanamke au mwanaume anavuruga uchumba. Au mtoto wa kike, kila mwanaume anayekuja mwanamke anakuwa mkali sana au anamkataa tu, baadaye anajuta. Huyo ni jini, anaitwa jini ashk au jini mahaba. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Kwa hiyo na kuna wengine usiku hawalali, wanalala nyumba zao zinakuwa na vitisho, na kila ukikaa unakuwa unajisikia maumivu makali sana ya kichwa, macho yanakuwa hayaoni mbali, unakuwa unasikia kizunguzungu, moyo unakuwa unakwenda mbio. Kwa hiyo unasikia mtu anakuita, ukiangalia umuoni, ukilala ndani ya chumba unasikia uoga sana. Hizi zote ni dalili za mtu za ushirikina na uchawi na mashetani wabaya. Njoo tutakusaidia, mafuta haya yatakusaidia sana. Usihangaike kwenda kwa washirikina. Hata ukiwa nje huko Ulaya, huko Marekani, huko Arabuni, wallahi tutakutumia kwa DHL, yatakufikia mpaka nyumbani. Dalili nyingine ya mtu aliyeathiriwa na shetani ni kwa mtu unapata pesa lakini hujui inakokwenda. Unapata milioni 5, milioni 10, milioni 20, lakini ukifikiria hakuna chochote ulichofanya cha maana. Hamna. Yeye unakuwa umechukiwa na watu, kila ukisema watu, ah, huyu naye. Hizi ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani wa kijini, mashetani wabaya. Na matatizo yote haya ni watu wawili, mashetani na wachawi, ndio wanaharibu maisha ya watu. Sasa usije ukadaika ndugu yangu, badala ya kutoa uchawi kwa kutumia kanuni za Mungu au ushirikina au nuksi na mikosi, uitoe kwa kutumia kanuni za Mungu. Eti wewe unatoa uchawi kwa kwenda kumtumia mchawi, unamtoa shetani kwa msaada wa shetani. Hakuna huduma ya namna hiyo. Maradhi haya yote ya kishirikina yanaondolewa kwa dua. Hata kama una maradhi ya kimungu, una kisukari, una presha, una ukimwi, una vidonda vya tumbo, una kansa, wallahi wa billahi wa tallahi, narudia kuapa. Kuapa hapa kila wakati ni kitu kibaya, lakini naapa kukujenga imani. Ndugu yangu, sije ukafikiri Mungu anaweza kukuponyesha tu hivi hivi.
Kupona kuko hivi. Mfano mtu mwenye kansa, mwenye ukimwi, mwenye sukari, mwenye presha, mwenye tezi dume, hawa watu kupona kwao maisha yao yote wanaishi kwa dawa mpaka kufa. Na kuna mwingine hata akiwa anakula dawa hapati unafuu, mwili wake kukaa vizuri. Sasa ili upone kwa muujiza ya kimungu, si kwamba utapona tu hivi utakuwa unatembea. Unapotumia mafuta haya au unapomuomba Mungu kwa maombi sahihi yasiyokuwa na ushirikina wowote, Mungu anakuletea muujiza ya ajabu, utashangaa. Unaweza ukatumia dawa za ukimwi au dawa za sukari au dawa za presha au dawa za kansa au dawa za maradhi sugu yasiyotibika, wallahi billahi, ukajikuta mwili wako unakaa sawa sawa na mtu ambaye mzima. Yaani kila unapokunywa dawa mwili wako unakaa safi. Ukienda kwa daktari akakufanyia check up, anakuambia bwana, hizi dawa safi kabisa, endelea kutumia. Unatumia tu dawa, yaani upati homa yoyote wala mtikisiko wala uishi bugudha yoyote, mpaka unaweza kusema mimi nimepona. Kumbe ni maombi ya Mwenyezi Mungu yanatia nguvu katika mwili wako. Si kwamba utaacha dawa, watu waelewe. Mungu sifikiri analeta uponyaji wa hivyo unavyotaka wewe. Mungu analeta uponyaji kwa jinsi anavyotaka yeye, ili asikufanye wewe ukakufuru. Utapona kweli, lakini kupona kwako unaweza kuendelea kuona kula dawa, lakini mwili wako unakuwa na pause. Unafanya kazi zako zote bila maradhi yote, bila homa yote nyemelezi, bila mwili kukosa nguvu. Mwili unakuwa safi, unakula vyakula vizuri, unafanya shughuli zako. Swala la kufa halina maombi wala dua. Ukifika muda wako utakufa na mimi nitakufa. Huu ndio muujiza na faida ya dua. Na dua unaweza kuombewa hata uwe Marekani, hata uwe Canada, hata uwe popote. Na maombi ya dua, ndugu zangu Waislamu, ni bure. Hata kwetu tunaomba, unatuma jina lako, unatuma na maradhi yanayokusumbua, tunakuombea bure, hakuna malipo. Usifikiri unataka malipo yote, ile utakacholipia ni mafuta tu. Na hiyo dua ukitaka sadaka, ukitaka unatoa sadaka kama kusapoti dua yako au maombi yako. Mungu anasema, Mtume anasema, sio Mungu, Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka inaharakisha mambo yako, na ndio maana hata mtu akitaka kufanya jambo lake liende haraka, hata wakati wa mitume walikuwa, wakati wa Nabii Musa wanaenda kuchinja sadaka kuteketeza. Sasa habari za kuchinja sasa hivi hapana, unatoa sadaka ili kuliharakisha lile jambo lako. Na sadaka mtu asikupangie leta $10, leta $100, hata ikiwa $1 ni sadaka. Unamwambia tu Mungu, mimi natoa hiki sadaka hii ya Rabbi, iwe sababu ya mimi kupona matatizo yangu. Shekhe, mimi fulani bin fulani nimetoa sadaka yangu hiyo, unifanyie dua fulani. Hii ndio kanuni ya kidini, sababu dini sio sehemu ya kuwatoza watu kodi. Dini haina kodi. Sijui kama nieleweka ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu. Na dua ni mtu wa dini yoyote inamsaidia, na kwa maombi yenye utulivu, yenye ushuru, yenye kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nimependa niseme haya masomo leo watu wajue. Watu mtayumba sana na mtadanganyika sana. Maombi au dua kwa Kiarabu, kwa Kiswahili maombi ndio silaha ya muumini. Dua ikiombwa inaepusha mambo yote. Hata ukisoma katika vitabu vya historia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri aliomba dua kwa Mungu, Mungu akamletea ushindi. Aliomba dua, hakufanya ushirikina wala uganga. Ukisoma Biblia kwa Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo na Luka, wakati Yesu anazingirwa na Mayahudi, alikuwa kwenye mlima wa Mizeituni, alikwenda mbele kidogo, Yesu akaanguka kifudifudi, akasujudu, akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, sivyo nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Mwili u lavi, lakini roho ni dhaifu. Huyo Bwana Yesu anasema mwili wake uko lavi akamatwe, lakini roho yake ni dhaifu sana. Ubinadamu umemwingia naye sasa, hofu imemwingia. Akamwambia Mungu, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu, akasalenda. Mbona kusema shetani mikononi mwako au jini mikononi mwako naiweka roho yangu? Mbona kumuomba jini pale au shetani? Na kupeni mfano tu kwa Yesu Kristo katika Bible.
Yesu mwenyewe alisalenda akasema, Baba Mungu, kikombe hiki kiniepuke. Yani mateso yale sasa Yesu anamuomba Mungu yamuepuke, yanakela mateso, sivyo nitakavyo mimi na utakavyo wewe. Na Mungu ina maana sikulazimishi mimi, ila Mungu unavyotaka wewe kuniondolea adhabu hii. Angalia mitume walivyokuwa, na ndio kigezo kwetu hawa. Leo unakaa unaomba mashetani, buguli buguli, mara mapete pete ya uganga ya kushirikina, mzee wewe mnafiki mkubwa, shetani wewe, mara hivi. Acha mambo hayo. Simu yetu iko hapo, ukitaka yote tutakuwa na wewe inshallah, uso kwa uso mpaka peponi. Na kazi yetu sio kuingiza watu motoni wala peponi. Kazi ya pepo na moto ni kazi ya Allah. Na Mungu haingizi mtu motoni wala peponi, wala msidanganyane Waislamu wenzangu. Wala sio kazi ya Mungu. Mungu hakuja kututesa watu. Motoni utaenda mwenyewe, peponi utaenda mwenyewe. Sikiama kikisimama bwana, ina maana wewe utataka mshahara ukalipwe wakati wewe kuajiriwa. Ajiriwa kwanza, serikali imekuajiri, ndio tena ukapokea mshahara wako, na utalipwa kwa kadiri ya ajira yako. Wewe ni constable wa polisi, wewe ni private wa jeshi, wewe ni wada wa kikosi cha magereza. Unafika mwisho wa mwezi unataka ukapewe mshahara sawa na sergeant, wewe mwanajeshi sawa na captain, wewe wada wa magereza sawa na staff sergeant. Haiwezekani, haiwezekani. Sergeant atapata wa kwake, captain atapata wa kwake, luteni uso atapata wa kwake, luteni atapata wa kwake, kanali atapata wa kwake. Huu ndio ukweli. Sasa na wewe hivyo hivyo, fanya utakavyofanya duniani, ndivyo utakavyolipwa na Mungu. Mungu kaweka njia mbili, kushukuru au kukufuru. Wewe umeishi kwa njia ya ukafiri ya kukufuru. Nalewa pombe, mzinifu, mshenzi, muhuni, mwizi, jambazi, muuza unga, muuza bange, huna maana yoyote katika jamii. Alafu unakufa, hata wakusomee talasimu, hata wakusomee aya na aya umalize msahafu. Shehe apeleki mtu peponi wala kibali cha peponi hana shehe. Wewe utakukabiliana na Mungu wako. Sasa siku ya kiyama wewe ukifufuka, yaani watu wanafahamu mchezo kweli Mungu. Wallahi. Yaani wewe ukifufuka, kama ulikufa na ushenzi wako, njia yako ni hiyo, unaongoza wewe mwenyewe. Na ndio maana Mungu akasema ndani ya Qur'ani, ole wake atakayepewa daftari kwa mkono wa kushoto, shika kitabu hicho. Siku hiyo ambayo siri za watu zitakuwa hewani, zitakuwa hadharani. Unapokea kitabu kwa mkono wa kushoto, siku hiyo hakuna shahidi yako nani, ngoja nitoe rushwa, sijui mimi hebu nimwite askari nimpe. Mwenye haki atapewa haki yake, hutodhulumiwa mtu. Ndugu zangu, mimi niishie hapo. Atakayehitaji huduma yetu, atakayehitaji kumsaidia ndugu yetu wa kansa, wa figo, basi inshallah namsaidie. Mungu ameeleza, iendeni maufile ya Mola wenu kwa haraka sana. Mungu anasema ndani ya Qur'an katika sura Al-Imran, yaendeni maufile ya Mola wenu kwa haraka sana. Upana wa hiyo pepo ni sawa na mbingu na ardhi. Watakaoingia katika hiyo pepo ni wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Wale wanaomcha Mwenyezi Mungu ni watu gani? Mungu akafafanua ili ujijue wewe umo. Ni wale wanaotoa wakati wa dhiki na wakati wa neema, yaani wakati hana lakini anatoa katika dhiki hiyo hiyo, na akawa nacho kikubwa anatoa. Hiyo ni sifa mbili za mtu mcha Mungu, na atakaingia katika hiyo pepo ambayo yenye upana sawa na mbingu na ardhi. Allah ameelezea upana wa pepo, sio urefu. Akaenda mbali, Mungu akasema sifa ya pili, ya tatu na ya nne yao wacha Mungu, watu wema, watu kuingia katika hiyo pepo sawa yenye upana sawa na mbingu na ardhi. Sifa yao ya tatu ni kuziwia vifua vyao na ghadhabu. Yaani hawachukio vio vya watu mkute katulia, hana hasira na mtu, anazuia na ghadhabu. Sifa yao ya nne ni kusamehe. Sifa yao ya nne ni kusamehe, na huu ndio Uislamu na ndio sifa ya mitume, kusamehe. Wewe ukikwazwa leo miaka 10 unalo tu, wewe huna ucha Mungu, ila wewe unasali tu, Muislamu. Sifa yao ni kusamehe, na ndivyo kazi ya mitume na ndivyo kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwasamehe watu waliomvunja meno, aliwasamehe watu waliompiga twaifu. Wewe mbona usamehe? Na wewe Mkristo, Yesu amesema anakupiga shavu la kushoto mwachie la kulia, akunyang'anyia kanzu mwachie na joho.
Wakristo mnasala mnasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wale waliotukosea. Hii ni sala ya Wakristo mnasali. Mnamwambia Mungu akusameheni nyinyi kama mnavyowasamehe watu waliokosea. Kwa swala la kusamehe ndio dini. Kama huna tabia ya kusamehe, wewe dini huna, unajidanganya tu. Najifunze sana kusahau watu uliowasaidia na kusamehe watu waliokukosea. Jitahidi sana uwe na tabia hiyo, kusamehe watu waliokukosea na kusahau watu uliowasaidia. Hii ndio dini. Ndugu zanguni, mimi niwashukuru sana kwa muda huu. Atakayehitaji huduma zetu, namba zetu ziko hapo. Atakayetaka kumsikia Ustazi Mtoro wa mkoa wa Tabora, namba hizo utauliza vizuri utakavyojisikia, kwa sababu kumcha Mungu ni hiari yako. Sisi tunafikisha tu. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mafundisho mengi yatakayo kujenga kiimani, sio kukubomoa. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.